Huwezi funga mlango na mamangu ako ndani. Hapana, nakataa. Hauwezi funga. Sitoki baba Tina. Sitoki. Sitoki. Dad, kuja uongee na baba Tina. Mimi sitoki. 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 Sitoki.
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Inaonekana leo sitotoka hapa.
Chief Matata mwenyewe. Habari ya mkubwa?
Mzuri sana, sijui wewe.
Yangu ni sawa tena zaidi.
Kila anayekuja hapa anakuja na maneno mazuri. Sasa sijui wewe mwenzangu ni vipi?
Mimi si wa kwanza.
Wala si wa mwisho.
Uhakika mimi ndio mtu wa mwisho kuja hapa na habari njema.
Hapana, hapana. Niambie mazuri.
Hii chief, na ningependa tuketi.
Andrew. Isiwe ni yale mambo yako ya kunisumbua sumbua Andrew.
Mimi mtu mzima bwana.
Je, ukawa umekuja kunisumbua sumbua hapa.
Umri wangu umekataa hayo yote.
Twende.
Asante.
Eh? Nini unafanya huku? Si nikwambia usirudi kuja huku kama hujapiga simu. Na ungepata mume wangu huku.
Ai, dada, nakwambia uoga ni wa nini? Uoga tu ni ya wale ambao wana dhambi kwa mbele ya Mungu. Wewe uko na dhambi, wewe ni mtenda dhambi, mimi ni mtenda dhambi. Sisi wote ni watenda dhambi.
Hapana.
Anyway, ufalme wa mbinguni ni wetu sisi wote. Nilikuwa nakuja tu kukusalimia na nikikuupdate mambo kuhusu mambo ya kanisa.
Yaani umekuja huku kwote kuja kuni update.
Anyway, kama ni hivyo basi wacha mimi niondoke, utakuja tutaongea mambo ya kanisani huko.
Anyway, unaweza kuwa uko na olive oil ama holy water.
Hapana. Kwani ni nani anataka kutolewa mapepo?
Sio nani. Wewe kuja, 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 kuja.
Na kwani tunaenda kwa shamba?
Huku ndio kuna mapepo.
Okay.
Sasa bwana chief, unajua vile ni aibu mtu mkubwa kwanza kulia na.
Subiri, subiri, subiri. Nafikiri umeona nilikuwa niko na shughuli nyingi za kufanya. Tuzungumze, useme kilichokuleta ndo tuendelee. Ehe.
Bwana chief, sijui kama unajua Elijah alipata zile pesa za hospitali.
Najua hongera sana kwa rafiki yake.
Nafurahi sana.
Unashukuru? Kivipi?
Hata Elijah alifurahi.
Hapana, hongera kwa huyo rafiki yake huyo huko Ulaya huko Marekani huko.
Hata rafiki wa Amerika.
Andrew, naona kama tumetoka kwenye mada. Niambie kile kilichokuleta, ehe.
Bwana Chief, nimekuja kukuambia ya kwamba kutoka jana usiku mpaka saa hii niko hapa kwako. Lile shamba la Elijah sasa ni langu na itakuwa hivyo milele na milele.
Ha?
Buda, unakumbuka Dero?
Dero mgani?
Dero ule mmoja mwenye tulisoma naye chuo.
Ngoja, ule Dero wa Madi Minus?
Yes. Huyo msee amenunua gari saa hii. Akia Mungu.
Aki bro, saa zingine hii life sio fair. Yaani Dero mwenye alikuwa anashinda akiwa amelala class, sasa ako na gari.
Saa hii ni kuspin tu hapa tu, hapa tu, hapa tu. Wewe shindanga tu hapa hivi ukilialia hapa kwa hii village. Hata mi soon utaniona na ndai yangu.
Bro, hata mi siku moja nitafika tu hapo. Ipo siku. Ah, dad.
Poa sana.
Mama anaendeleaje?
Ako salama, Hata amepata nafuu sasa.
Dad, nilisikia ulipata 180K ya bili ya hosi ya mam.
Nilipata kitu kidogo tu, hiyo ingine serikali italipa.
Enyewe kweli dad, naona unapenda mam. Kama ulipata hiyo pesa, enyewe mapenzi yako na mam ni ya ukweli.
Ah, sasa Baba Josh.
Nzuri sana kama. Hii uko nayo ni smartphone?
Hii hata ni Android hii na ni ndogo. Lakini soon utaniona na ingine deadly sana kushinda hii.
Kwani ni ndogo sana aje?
Hey dad, hiyo utawezana na hiyo mambo, achana tu nayo.
Ni sawa. Wacha mimi niingie hapa ndani nipumzike kidogo.
Sikia message. Nasikia ka message kameingia. Josh, tafadhali fika kwa chief haraka iwezekanavyo. Chief Matata.
Msee, kwani uko na ngori na chief?
Hata sijui. Labda ni story ya shule.
Ah. Sifanye hivi, kama ni story ya shule, si make sure umeenda kumuona.
Yaani unataka kusema umebarikiwa na hii yote?
Jana usiku.
Eh? Nilikuambia baraka za Mungu hazina masaa.
Amen.
Na nikwambia ukikaa karibu na watu ambao wamebarikiwa na baraka zikiwatirikia, na wewe zinafanya nini?
Unabarikiwa.
Ulikuwa unataka namna gani?
Sasa unaona hii shamba tumekuwa tukipigania kwa miaka mingi sana. Na jana nikiwa nimetulia hivi nilisikia ni kama nimeongeleshwa.
Kama saa ngapi hivi?
Ilikuwa kama saa 9 hivi ya usiku.
Saa 9? Saa 9. Na unajua saa 9 nilikuwa nimepiga magoti nikidedicate familia yako na wewe ili muweze kubarikiwa.
Uko serious?
Naweza kosa kuwa serious mimi mtumishi wa Mungu naeneza injili nikuwe niko serious kweli?
Enyewe. Amen pastor.
Sasa tufanye namna gani?
Nilikuwa nataka uombe ndio utakase na ubariki isiwahi toka kwa mikono yetu. Unajua ninaamini ya kwamba Mungu kweli hawachi mja wake.
Hey, bas na tutafanya hivyo. Utawekelea mkono hapa ndio tubariki shamba na itatoka kwa mikono yenyu kamwe na kamwe. Shika, ekelea. Na tuombe. Baba, tunakuja mbele yako.
Kwa hiyo Bwana Andrew, unamaanisha Elijah alikuzia hiyo shamba kwa 180,000?
Niko na message ya zile pesa nilimlipa hapa.
Ama kweli wewe Andrew hauna utu kabisa.
Sina utu.
Ulijua wewe mwenzako hana pesa, ukachukulia advantage hapo, si ndio?
Bwana Chifu, usisahau mimi pia nakuanga mtu wa biashara. Niliona nafasi na nikaichukua bila fujo wala vitisho vyovyote.
Ah, sawa. Muliandikishana pale popote hapa hivi?
Ndio hii hapa hivi. Pale hapo pale kuna signature yake na yangu ndio ile pale.
Na kulikuwa kuna shahidi yote?
Ya. Mama Jina alikuwa.
Sasa hii utaniachia kidogo.
Sasa Bwana Chifu, naamini afisi yako haitanisumbua nikiwafurusha kutoka pale, kwa sababu sasa shamba ni langu rasmi. Nilikuambia mimi ndio mtu wa mwisho kuja hapa kwako na habari njema. Mchana mwema Bwana Chifu.
Wananiita Gunduu wa kitaa, Wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita Gunduu wa kitaa. Wengine watasema niko na kichaa.
Haki pasta, asante sana. Hey, at least sasa sisi na hao tutapeana distance.
Hiyo ndio mzuri. Hiyo ndio mzuri. Na mimi hata nimefurahi kukuona. Lakini hata ingekuwa mzuri sana kama tungeonania huko.
Hata ninafaa kukuja, kuna pesa nafaa
Ati ametaja pesa nikakumbuka kitu. Unajua nilikuwa nataka tukue na meeting na wewe ili tuongee kuhusu sijui niwaite nini, donor, sponsor, wale
Unamaanisha ile NGO tulirejista juzi?
Si ndio hiyo? Mambo imekuwa mzuri sasa. Haiya.
Hey, haki pasta, si umebarikiwa.
Monica, hii muda wote tunakuanga na wewe hujai jua ya kwamba kitu yote ninagusa inabarikiwa. Hata mtu nikigusa hivi mambo yake inanyooka.
Hata mimi ni mshuhuda.
Wacha niende hivyo, usisahau meeting ya kesho.
Sawa.
Haya.
Asante sana.
Tuonane.
Haya.
Huyo msee haezi fika bei ya hizo stuff msee. Eh?
Enyewe hiyo ni kweli.
Eh, alafu bro, si ufike mtaa ujitayarishe kabla uende kwa chief. Mimi utanipata pale kwa kambi.
Kama si nimekwambia chief anakutafuta sana.
Eh, na nikakwambia tuliongea na yeye jana. And then plus yako kwa hii kijiji tutaonana tu na yeye.
Kama tungeenda home ni change alafu tuende kwa chief.
Cheki msee, we ishie ujitayarishe tutabanja baadaye. Sawa? Cheki bro. Na usionyeshe mtu yote hizo stuff wala kuambia mtu yeyote. Sawa?
Sawa.
Nini? Kunja sura.
Sasa wewe ndio ulikuwa una inspire kulima.
Imagine hata kijana hana nguvu za kuendelea na kazi, stamina level chini.
Mtoto wa watu.
Watu wa gani? Hapo kuna watu.
Na sasa tunaanza kuwafukuza lini?
Hivi karibuni. Lakini kwa sasa nataka tuongelelee mipango yangu ya kuingia kwa siasa.
Baba Jina, uko serious? Siasa? Sasa ile pesa yote pension, savings zote zitaisha tu.
Ai, unasahau khuli no mwana njeraha. Tuko na kijana abroad in the diaspora. Vijana wanaita majuu. Mama Jina.
What? America? Hey. Chief, najua 200K ni pesa mingi kupata, lakini nikienda huko nipe tu mwaka moja nitakuwa nimerudisha hiyo pesa yote. Hii ndio the best news nimepata tangu. Haina haja, niko happy sana.
Hiyo ni opportunity nzuri sana.
Nzuri, Chief. Hii ni the best opportunity nimepata so far. Unajua nikienda ng'ambo nitabadilisha maisha ya familia yangu yote.
Ehe.
Hapo nitaongea na babangu atakaa nikuuza pisi ya shamba.
Ah, okay.
Chief, nikienda huko nitasoma na nifanye kazi na bidii, nitumie familia yangu pesa.
Josh, na habari nataka kukwambia, lakini najua hazitokufurahisha. Na nina imani kwamba babako hajakueleza.
Chief, si babangu aliniambia mamangu ako sawa. Hata anaweza tolewa kesho. Kwani tena?
Anaweza akatolewa kesho. Mamako yuko sawa, hana shida yote. Hata kesho anaweza tolewa, mkawa naye nyumbani.
Sawa Chief. Sasa niko ready for any other news.
Uko sawa eh? Twende pale tukazungumze.
Sawa.
Josh, Unafahamu kwamba wewe ni mwana wa kiume katika familia yenu, na mwana wa kiume una majukumu mingi sana ambayo mbeleni anakusubiri. Ila babako
Chief, babangu amefanya.
Josh, hiyo mifupa ya supu umeweka kwa maji?
Nimeweka kwa maji na ile sufuria kubwa.
Mamako anahitaji supu kwa ajili ya mifupa ipate nguvu.
Na si akiamka atasikia vizuri haki.
Nataka akiamka anakunywa kasupu. Alafu tunaketi hapa tunaota moto pamoja. Tena nampikia ugali na mboga za kienyeji.
Dad, unatupikia si wote si?
Mimi napikia mke wangu peke yake. Wewe kama unataka ujipikie ama uoe.
Wako wapi hawa?
Hebu angalia.
Wewe.
Mama Jina. Wako hapa kuja.
Karibuni sana Andrew.
Ati hebu sikia. Hebu sikia.
Ona wazimu, unatukaribisha kwetu.
We Elijah, wakati wenu wa kuishi kwa property yangu umekwisha. In fact mmezidisha masiku. Tokeni.
Baba Jina, Andrew. Mimi niko na mke ambaye mgonjwa amelala hapa na mtoto, sasa mnatufukuza sasa twende wapi?
Mimi sijali, I don't care. Nendeni popote. Mradi tu mtoke hapa.
Huwezi funga tu mlango na mamangu ako huko ndani, hata sheria ikubali hivi.
Sheria, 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 si ndio? Andrew, hebu nenda ufunge hiyo mlango.
Wa Monica.
Huwezi funga mlango na mamangu ako ndani.
Wewe wacha.
Wewe,
Hapana, nimekataa.
Toka.
Hauwezi funga, sitoki baba Gina.
Wewe.
Sitoki. Sitoki. Dad, kuja uongee na baba Gina, mimi sitoki, sitoki. Sitoki. Sitoki, sitoki. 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 Dad, mbona umefanya hivyo sasa?
Ati unajaribu kusema nilifanya nini?
Leo nitakuwa na kazi ngumu sana.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi